Niko ya 10, bado niko ya 10 hapa, niko na mwamba ambaye niko naye makini. Ukishakuwa Tanga ni Mombasa tu, yaani mambo ya Mombasa na hapa yanafanana. Tena wote hapa wanapakia abiria wa kuelekea Mombasa. Kwa hiyo huyu bwana kila siku nikipita hapa, maana mimi nakaa hoteli ya mimi nakaa Asad Hoteli.
Asad Hotel.
Huyu yuko chini ya Asad Hoteli. Siku ya kwanza kanikaribisha chai, nikagoma. Siku ya pili nimepita, huyu bwana hapa, huyu bwana. Siku ya pili nimepita akanikonyeza, nikaifanya kama sijamuona vile. Siku ya tatu kidogo nikajikaza, nikamfuata, nikamwambia bwana vipi, mbona kama vile unaniletea umende? Akaniambia hapana, hapa Tanga. Tanga kukaribishwa mgeni ni kawaida. Kwa nini wewe bwana toka mimi nije hapa Asad Hoteli, wewe kazi yako ni kunikaribisha vitu tu, kwa nini unaingia gharama kwangu mimi?
Unajua Tanga ni mji wa waungwana, sio mji wa watwana. Sasa mgeni anapokuja lazima akaribishwe.
Ndio.
Na ukizingatia kijana mwenzetu umefikizia katika hoteli yetu na sisi tuna maduka chini hapa, lazima tukukaribishe. Na kukaribisha vingi, wewe mwenyewe unajua. Mpaka mchicha tunakukaribisha.
Bwana, vipi kuhusu swala la mechi ya kwanza Simba na Yanga, nani bora Kiafrika? Achana na ndani Afrika tunazungumzia.
Mimi ni mwana Yanga.
Ndio.
Mwana Yanga kindakindaki.
Ndio.
Sasa nitakapozungumza kuhusu Simba na Yanga, mimi maoni yangu mimi ni Yanga.
Maoni yako tu.
Kwa sababu
Maoni yangu Simba.
Watanzania utamu kwa hapo.
Unaona utamu wake? Sasa hapa utamu upo.
Sasa huyu pia huyu Simba ukimwambia angalie mechi ya juzi kule kwa Waarabu, anajua kwamba Yanga wamecheza mpira.
Huyu atatoa sababu zake kwa nini Simba bora kimataifa, na wewe utatoa sababu zako. Ngoja aanze huyu. Au la kwanza wewe?
Anze.
Simba ni kwa sababu ubora wake imeenda moja kwa moja hadi robo fainali. Ni ligi kule ya wanaume. Hawa waliofeli wameenda moja kwa moja huku kwa kusaidiwa, ndio mahali alipofikia. Na timu ambayo imemnyang'anya kombe juzi, muulize yeye mwenyewe, iko nafasi ya 8 huko, sio ya 10, ambayo imemnyang'anya kombe juzi tu. Mvua imenyesha dakika 2 tu. Maanake hawa wanaogopa mvua. Maanake unajua vyura vidimbwi, yani vile vidimbwi, yani vikishaona mvua vinapenda kuogelea. Juzi tu alivyoona mvua dakika 78 kwenda 80. Akaanza chali miguu juu.
Unajua mimi nataka niongelee mambo ya Yanga ya kimsingi. Haya mambo ya kushindana na hawa jamaa, hao tumeshindana nao miaka mingi. Kwa sababu hii timu ya Yanga asili yake ni timu mkombozi wa nchi. Umesikia? Timu mkombozi wa hii nchi, wananchi.
Wananchi.
Nchi imekombolewa na Yanga katika upande wa mpira. Na hawa Simba hawa Watanzania wengi hawajui. Hawa Simba hawa ndio walikuwa wapinzani kwa upande wa Waarabu na Wazungu. Umesikia? Sasa huko tukuache kwa sababu sasa hivi hakuna tena mambo hayo, watu wote wameshaungana. Mimi nakuja kwa ngoja kwanza.
Mimi naomba tu niulize swali hapa kabla hajaongea. Yeye asema Yanga ni timu ambaye mkombozi wa hii nchi. Lakini cha kushangaza juzi hapa wakiwa hawashiriki miaka ya karibuni, wao ndio walikuwa watu wa kwanza kuwabeba watu kwenye viti na kuwapokea na ni timu zikitoka nje. Sasa huyu mkombozi huyu na wasiwasi naye, mbona yeye ameshakuwa mtwana tena ni wa kuwabeba Waarabu na wazungu na timu nyingine zinazotoka nje. Haya, huyu mkombozi tena inakuwaje? Angetakiwa basi afanye mimi ambaye sio mkombozi.
Nasema hivi, au maneno ninayozungumza ni maneno yale yale ambayo yako siku zote ya Simba na Yanga. Mimi mwana Yanga nataka kuzungumza tatizo loko Yanga kwa yule mtoto alinani kijua aitwa nani yule mtoto, hata jina sijui. Alimwimba, alimwambia Mgunda ni andasi. Alikamwe. Alikamwe, wewe ni mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo sana. Na icon yetu ya Tanga, japokuwa Mgunda anafundisha Simba, huko uwezekano huko mbele ya safari akaja kaifundisha Yanga. Sasa uwe na adabu. Na hii Yanga sio mali ya baba yako. Hii Yanga ni ya wananchi. Lazima uverify mambo unataka kuzungumza. Mimi mwanasiasa, ukienda kwa mwenyekiti, lazima mwenyekiti kwanza wakae na katibu wazungumze hicho kikao kinakwendaje. Sio ujitokee tu. Kitu kimetuudhi sana sisi watu wa Tanga. Ukizingatia tajiri yako GSM kwao Tanga.
Huyo injinia kwao Tanga. Umesikia? Mgunda kwao Tanga. Wewe Kamwe kwenu wapi? Sasa mambo ya kuzungumzia Yanga alafu kuanza kutukania watu ambao tunaheshimiana nao kwa ajili ya vitu ambavyo havina kichwa wala mguu, uache. Na kama viongozi mnanisikia, watu kama hao mnawasuspend. Mimi kama mwana Yanga, huyu mwekeni pembeni. Umesikia?
Kondo kalete gari. Kalete gari Kondo. Kalete gari.
Jengine nalolizungumza mimi sio la Ally Kamwe.
Sio lali kamwe. Ah, okay, hapo sawa.
Hili sasa ni la kinchi.
Chukua gari Ndio.
Na nyinyi Azam, Mwenyezi Mungu amebariki, ambariki Mzee Bakhresa na familia yake kuleta hichi kingamuzi. Sasa hivi tuna vingamuzi ndani ya nyumba. Nilikugusia jambo fulani na kakaangu ambaye ni mkurugenzi wenu Tido Mhando, hizi salamu azisikie.
Liseme hapa, sema, mwambie.
Anko Tido, hili jambo ulisikie, hii ni issue na kuuzia, kaifanyie kazi. Asilimia kubwa ya Watanzania wameshachoka kuangalia chupi. Ukienda kupanda basi sasa hivi saa 11:30 pale Ratco, gari ikianza safari saa 12 pale Kange kwenda Dar es Salaam, unaangalia chupi wewe mpaka kwa Magufuli. Yaani huna mahali kwa kukwepea. Na sio Ratco tu, makampuni yote Tanzania nzima. Ukienda Arusha hali kadhalika. Sasa kwa sababu wanawake wameshindwa kujisemea, sisi tunaona tuwasemee. Tunaiomba Azam Media mtengeneze kingamuzi ambacho kitatumika kwenye mabasi kama television. Wataangalia Tuglo, wataangalia Ottoman, wataangalia BBC, Al Jazeera, BBC, TBC na vitu vingine. Tumeshachoka. Na nyinyi waheshimiwa huko bungeni, hili swala mlisikie. Ikifanikiwa swala hili, mpige marufuku chupi ndani ya basi. Kama wanawake mmeshindwa kusema, sisi tunasema. Tunachoka bwana, unafika nyumbani huwezi kufanya chochote. Chupi umeangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ah, inatosha kumbe.
Inachoka, unachoka. Sasa hili mulitoe. Kaka Tido, nakupigia kila saa, simu yako siipati, lakini hii nakuuzia.
Ah, mimi nitachukua namba yako, nikifika ofisini nitamwambia.
Wewe ukimpa namba yangu Tido anayo. Ushasikia, mwambie ndugu yako Mwasingo anao namba yangu.
Sawa, sawa.
Tengenezeni kingamuzi kama mlichoweka kwenye maboti ya Zanzibar.
Kwenye maboti ya Zanzibar ya. Kuna kidude fulani wanakifunga.
Mutauza.
Sio kingamuzi, kuna kitu wanafunga.
Mutauza Tanzania nzima. Alafu marufuku mambo ya CD za chupi. Tumeshachoka. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Twenzetu mwanangu, twenzetu. Kondo huyu hapo, twenzetu, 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 twenzetu.
Tanga waje wajirambe.
10 DaimaDamdam.
Azam TV, burudani kwa wote.